Asante. Nataka nishukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa sababu amenipa neema pia nawe pia tumepatikana mahala hapa. Nachukua nafasi hii kuheshimu ofisi yetu kuu, kuwemo na mwenyekiti wa Basia, waumini wote ambao tumejumuika mahala hapa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Asante. Ni kipindi cha neno kwa ajili ya siku ya leo, neno tangulizi. Somo letu ni kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza, mlango ni wa 7, mstari ni wa 12. The book of First Samuel chapter number 7 verse 12. Biblia inasema ya kwamba ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Narudia tena, ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, yani Ebeneza, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Lengo kuu hapo ni umbali huu Bwana ametusaidia. This far God has helped us. Bwana Yesu abariki andiko. Nataka tuombe ni kwa ajili ya andiko takatifu. Tunapoomba ujisikia ya kwamba umepatikana mahali ambapo pamekufaa siku ya leo. Amen. Ni neema ajabu kupa kwa wanadamu, na Bwana Yesu kujua Yesu. Imba kijito, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Baba wetu Mungu uliye juu mbinguni, hakika imegharimu mkono wako kutuweka mahali hapa siku ya leo. Kila mmoja anajisikia ya kwamba umemtia nguvu. Tunaomba Jehova unene pamoja nasi. Asante kwa ajili yako takatifu. Yesu zidi kutubariki, na ni kwa Yesu ninaomba na hata kuamini. Amen. Thank you.
Asante, imekuwa kipindi cha andiko. Nipate Msilongo Center Choir. Msilongo Center.